Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana. Umeshaujua wimbo vizuri. Nataka tumwabudu Mungu, tukaombe kidogo, hata dakika 5. Tuko juu ya wakati, hatujawa nyuma, tuko kwenye wakati mkamilifu. Mwinulia Mungu mikono yako. Unahitaji kukutana naye, unahitaji kusimama naye, unahitaji kutembea naye. Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, kwenye njia zangu zote, simama na mimi Bwana, kwenye maombi yangu, simama na mimi Bwana, mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana. Musa kwa miaka 40 alikuwa mwamini wa kawaida, akapoteza mwelekeo, asingejali ibada, asingejali chochote, sababu mle ndani hamkuwa na mabadiliko. Lakini tangu alipoonana kwa dakika 5, na mimi nawapa dakika 5, namaanisha dakika 5. Oh, kuna vitu vingine Mungu hawezi kukupa, anajua wewe bado utaanguka. Kutana naye uso kwa uso, anakupa kila namna ya hundi, kila aina ya cheti. Anasema huyu ni mwanangu. Akisema jambo ni mimi nimesema, akiomba kitu ni mimi ni mpeni. Oh Mungu, oh Mfalme, oh simama nami Bwana. Ni wakati wa namna hii, hata huko unakonisikia, omba, taomba pamoja nasi hata dakika 5. Mungu apate kusaidia ukutane naye. Kama hujaokolewa akuokoe. Kama bado hujampata Yesu Kristo kama mwokozi wako, aweze kufanyika mwokozi wako. Oh Mungu, inua tu mikono yako, ukoo unakusubiri wewe ukutane na Mungu aliye hai. Musa aliporudi, Haruni alikuwa anamngojea, Israeli alikuwa anamngojea, wanangoja ubadilike. Wakati mwingine una majibu kama wao, una hasira kama wao. Oh Mungu, oh Mungu, simama na mimi Bwana, simama na mimi. Mwabudu Bwana tu. Oh, simama na mimi Bwana, simama na mimi. Kila mmoja nenda mbele za kumwambia Bwana, nipe neema nikutane na wewe hata dakika hii. Paza sauti yako mbele za Bwana. Asante Mwokozi uliye mwema. Roho Mtakatifu nasimama mahali hapa Bwana. Naomba kibali machoni pako Mfalme. Roho wa Mungu uliye mwema, tazama wewe una watu ambao walisafiri kwenda Kanaani, hawakuwa walengwa Baba, wale walengwa wakina Joshua na Caleb. Mungu tusaidie, saidie Baba, nisimame na wewe, saidie Mungu, usinifanye kuwa Mkristo wa kawaida, usiniache kuwa mwamini wa kawaida, nifanye ninavyotaka. Hapana. Roho Mtakatifu nakuomba, geuza maisha yangu Bwana, geuza maisha ya dada yule, geuza maisha ya ndugu yule, hata ananisikiliza kwenye redio, kama ni mgonjwa apone, ananisikiliza kwa njia yoyote ya television, ananisikiliza kwenye mtandao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, usiokolewa, fanya maamuzi, fanya decision.
Fanya uamuzi wa kuokolewa. Sante Mwokozi uliye mwema, wewe uliokolewa, umebatizwa, mwambie Bwana, mimi ni yule mwanamke mweusi, mimi ni kama yule mama mweusi, dada yetu mweusi. Akasema najua siko vile nilivyokuwa, lakini siko vile napasa kuwa. Kuna namna Mungu anataka uwe, kuna namna Mungu anataka tuwe. Mwambie Bwana, nisaidie nifike mahali pa kufanana na wewe, nifike mahali pa kuwa mpole kama wewe. Nipe neema kuwa mwaminifu Bwana. Asante Mwokozi uliye mwema. Omba, mwambie Bwana, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea mke wako, mume wako, ombea familia yako Bwana. Shughulika kama imeshaamini, mwambie Bwana. Kama haijaamini, mwambie Bwana, wakutanishe na wewe Mungu. Mungu ana namna yake. Musa hakupanga, Mungu alimvizia njiani. Mwambie Bwana, wavizie watoto wangu, wavizie wapendwa wangu, vizia jamii yangu, vizia Baba, vizia Baba, kutana naye yule mume wako, akutane naye, ana namna yake, kutana naye, watoto wako akutane nao. Musa alikuwa anapita hiyo njia kila wakati, Bwana akajificha njiani. Mungu ajifiche njiani wa familia yako, Mungu ajifiche juu ya jamii yako. Oh Mwokozi uliye mwema, asante Mwokozi wangu uliye mwaminifu, Mungu wa rehema, tusaidie kuwa karibu na wewe, tusaidie kuwa karibu sana wewe Bwana. Asante Mwokozi uliye mwema. Kama kuna mambo yanakuzuia usiendelee, kemea kwa jina la Yesu. Hizo tabia zisizofaa fukuza katika jina la Yesu. Pango kuzimu haina nafasi. Shetani, majeshi yako una uwezo, una mamlaka, tunakukemea, achilia. Kama ni mgonjwa, fukuza upepo katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, uko kwenye usikilizaji wa kwenye mtandao, wa kwenye television, wa kwenye redio, katika jina la Yesu, funguka, funguka na uwe huru. Kama uko mahali hapa, funguka maeneo yote, kila namna ya kushikiliwa na tabia zisizofaa, unajaribu kuziacha, unashindwa, mwambie shetani, niachilie, niachilie kwa jina la Yesu. Nataka kutembea na baba yangu, nataka kuzunguka naye, nataka kuwa naye kila saa. Hii ndiyo saa ya furaha, kutana na Mungu aliye hai. Asante Mwokozi uliye mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.